Ilivyokuwa kawaida katika maisha yetu, mapenzi yana rang dunia, mapenzi yanawasumbua watu wengi sana. Hasa kutana na huyu kijana Sultan Kosen ambaye ni mkulima kutoka nchi ya Uturuki. Kwa sasa ndiye anashikilia rekodi ya kuwa mwanadamu mrefu zaidi duniani. Kosen ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 41 anatajwa kuwa ndiye mwanadamu mrefu zaidi, ambapo kwa mujibu wa rekodi za dunia za vitabu vya Guinness inaeleza kuwa ana urefu wa futi 8 na inchi 2 plus 7. Lakini mbali na hapo, mbali ya kuwa na urefu wa mwili wake, pia anashikilia rekodi ya kuwa na mwanadamu mwenye mikono mirefu zaidi ambayo inafikia sentimita 28. Hii kweli ni noma sana. Lakini moja ya changamoto ambazo mwanaume huyu anadai kuwa alikuwa anapitia ni wanawake wengi kumwogopa. Hivyo hadi anafikia umri wa miaka 26 ambapo ndio aliingia rasmi kwenye rekodi, ilikuwa ni ngumu kwake kupata mchumba au kuwa na mpenzi. Hasa ni ngumu sana kupata mchumba, kawaida huwa wananiogopa. Nina matumaini kwamba sasa nimekuwa maarufu, wasichana wengi wanaweza kujitokeza na nikatimiza ndoto yangu na kufunga ndoa. Alisema hivyo Sultani mwaka 2009 alipokuwa anahojiwa na tovuti ya Guinness World Record. Na baada ya hapo Sultani alimuoa mrembo Mary Dibo mwaka 2013 na kuachana naye mwaka 2011. Hasa wadau mbalimbali waliweza kutoa maoni, ikiwemo mdau mmoja pa yeye ameweza kusema, ha jamani, kweli hii kitu haina formula, ama kweli mapenzi hayana formula. Mimi naweza kusema ni kweli mapenzi hayana formula, lakini sitapenda ni kuache hivi hivi we mdau wa VOT Media. Ningependa pia na wewe utuambie maoni yako kupitia kijana huyu ambaye amevunja rekodi ya kuwa mrefu zaidi duniani na alivyoteseka na mapenzi. Bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Mimi ni Ria Abdallah, hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.